Ambapo usiku wa kuamkia leo kundi la vijana wapatao 15 hadi 20 wamevamia, kupora na kujeruhi baadhi ya wakazi wa eneo hilo. Baada ya kupata taarifa za tukio hilo, kamera ya TBC imepita katika mtaa huo na kuzungumza na baadhi ya mashuhuda na wahanga wa tukio hilo, ambapo wamesema bado wana wasiwasi na usalama wao pamoja na mali zao. Fuatana na Abu Twalib Makame mwenye simulizi hii.
Kugeuka hivi nyuma, kurudi mbele hivi na kutana na panga limesimama hivi.
Mmoja wa wakazi wa mtaa wa Relini kata ya Kizota akionyesha hofu iliyotanda miongoni mwao baada ya kusalimika kutokana na kutimua mbio wakati wa kundi la vijana linalodaiwa kuwa ni PANYA ROAD lilipovamia na kutembeza kichapo.
Wako karibia 20, watoto wadogo kuanzia miaka 9 kuendelea mpaka 18. Yaani kitendo cha dakika 2. Yaani wamenyang'anya watu simu, wamewasachi watu, wamechukua hela za watu, wamechukua laptop, wamechukua pikipiki, wakawa wameshaondoka.
Walitokea kwenye hichi kilabu na mapanga. Walipofika hapa wakanikosa kunipiga mimi nikawahi kuingia ndani, ila walimkuta bodaboda pale naye na pikipiki yake, wakaanza kumshambulia, wakamwibia pikipiki.
Zima wanapambana hapo, wana mapanga, mapanga, mapanga kweli, sio yale mapanga kusema ya kukatia mboga, yale masime ya huku na huku.
Tukio hilo limezua taharuki na kuacha wakazi wa Kizota wakiwa wamejitenga katika vikundi vidogo vidogo wakijadili hatima yao usiku wa kuamkia kesho. Hata hivyo, baadhi ya majeruhi wa tukio hilo ambao tayari wameshapatiwa matibabu huku wakiendelea kuuguza majeraha yao wanaeleza hali ilivyokuwa.
Sisi tulivamiwa tu na watu wasiojulikana, sababu tulikuwa tumekaa hapo tuko wengi tu, tukashangaa watu walikotokea. Walivyokuja walianza na kuchukua simu, wakawa na search watu hela. Ndio hivyo, na mimi katika kujitetea tetea nikajikuta wamenijeruhi kama hivi.
Serikali tusaidie, usiku naweza kaja wakaja tena, hali ikawa mbaya zaidi.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndiyo mwenye dhamana ya ulinzi na usalama wa wakazi wa Relini kata ya Kizota anathibitisha kutokea kwa tukio hilo.
La kwanza wamefanya kilabu kimoja cha Kongwa pale, wameenda wamevamia watu, wamewapiga, wamepora laptopu, wamesachi watu, wakachukua pesa na pikipiki wamechukua. Kwa hiyo wale vijana wakaondoka, lakini hali ambayo mtaa wangu wamekutana nayo na wanaendelea kuwa nayo katika fikra zao ni taharuki, kwamba hali ya usalama, utulivu katika mtaa wangu haipo kwa asilimia ile ambayo walikuwa nao wananchi siku za nyuma. Sasa hivi wana hofu, hawajui siku ya leo itakuwa aje.
Abu Twalibu Makame, TBC.